Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki inayokujia kila siku asubuhi kukupa mwanga wa siku uweze kuanza siku yako kwa furaha na amani, na kupa tips mbalimbali, nuggets mbalimbali kama vitafunwa vile ambavyo vitakujengea maisha yako. Na asante wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kila siku asubuhi, I really appreciate. Leo natamani nikufundishe au niongee na wale ambao chini yao kuna watu wanawatazama. Chini yao kuna watu wanakuangalia wewe kama kiongozi. Ama ni kiongozi wa taasisi, au ni kiongozi wa idara, au ni kiongozi wa shule, au ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi, au ni kiongozi wa siasa, au ni kiongozi wa serikali ya mkoa, wilaya, tarafa, kiongozi kwenye familia kama mtoto wa kwanza, au kiongozi katika kanisa au huduma zote za kiimani na kwingine kokote kule. Hekima moja kubwa ya kiongozi wa aina yoyote au aliyesimama ambaye mbele yake nyuma yake kuna watu ni uwezo wa kuwanyanyua wengine. Hekima mojawapo kubwa, bahati mbaya wengi hawaifanyi, ni kuwanyanyua wengine walioko chini yako. Bahati mbaya sana tunaishi kwenye jamii ambayo wako viongozi wakishanyanyuka wanawazuia wengine wasifike waliko, wanawakata wengine mikono wasije wakashika na kupanda kule waliko, wanawavunja wengine miguu ili wasije wakatembea waende kule waliko. That is a great failure of any leader. Huko ndiko kushindwa kukubwa kwa kila aina ya kiongozi. Haiwezekani wewe ufanikiwe ufike juu na uwafanye wengine washindwe kufika huko uliko. Unafikiri utakaa hapo milele? Never, haiwezi kutokea. Sasa hekima kubwa ni wewe kuwatengenezea wengine uwezo, to empower them, to facilitate them, kuwasaidia waweze kuwaza siku moja kuwa kama wewe, waweze kupata mbinu za wewe ulifikaje hapo. Inawezekana ukawapa kwa ushuhuda wako, inawezekana ukawapa kwa kuona, inaweza ukawawezesha kwa kushiriki uongozi pamoja na wewe ili waweze kuona vitu vinafanywaje. Lakini wewe fahamu, vyovyote utakavyofanya, ujanja na hekima ni kuwafanya walio chini waje juu, ni kuwafanya walioko chini yako waweze kufika uliko, ni kuwatengeneza watu wengine waje kuwa kama wewe au zaidi ya wewe. Nakutana na watu wengi sana ambao wananiambia, Dr. Chris, natamani siku moja niweze kuwa nusu ya wewe, niweze kuwa robo ya wewe. Nawaambia that is a wrong aspiration. Hiyo ni ndoto sio nzuri. Tamani kuwa zaidi ya mimi, inawezekana. Watu ambao nawamenta nawaambia, tamanini kuwa zaidi ya mimi, tamanini kuwa wakuu zaidi, tamanini kwenda mbali zaidi. Hapa nimeonyesha kama modo, nendeni mbali zaidi. Na huwa nina define kiongozi kama mafanikio ya kiongozi ni pale ambapo anaweza kwenda zaidi ya kuongoza, akawa mentor, akatengeneza vipawa vingine, akatengeneza watu wengine, akatengeneza vichwa vingine ambavyo vinaweza vikawa vizuri kama yeye au kuliko yeye. Na ninyi ambao mko kwenye corporate au kwenye mataasisi, naomba niwaambie, kumnyanyua aliye chini ni kutengeneza faida. Kumwezesha aliye chini awe bora zaidi ni kutengeneza faida kwenye kampuni yako au kwenye maisha yako. Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni Daily Talk.